ERICK Omondi anazidi kuingia katika mikono ya polisi kila mara na kila wakati. Maanake tuseme kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha maandamano, basi akianzisha tu maandamano basi polisi wanakuwa wanafika sehemu aliyopo. Maanake hii tena inakuwa mara ya tatu sasa yeye kuingia katika mikono ya serikali baada ya kuanzisha maandamano yake kadha wa kadha, ambayo akipinga kwamba serikali ya nchini Kenya inazidi kuweka vitu juu, kosti zinazidi kuwa juu, maanake kosti za vyakula na bidhaa nyingine zinazidi kuwa juu, maanake hali ya uchumi ya nchini Kenya basi ni ngumu kwa wananchi wa Kenya. Kwa mtu ambaye asiyekuwa na kipato, asiyekuwa na kitu cha kufanya kikubwa, basi maisha yake yanakuwa duni mpaka unga unakuwa upo juu. Tukumbuke kwamba mara ya kwanza ERICK Omondi alikamatwa akiwa na wenzake sita, maanake aliweza kuandaa maandamano ambayo aliweza kufanya katika mji mkuu wa Kenya ambapo ni Nairobi, ambapo alikamatwa, alikuwa katika mahakama ya nchini hapo, na alikamatwa na wenzake sita, akapelekwa ndani akalala. Baada ya siku kadhaa akatolewa. Mara ya pili tena alienda kugawa tena unga, ambapo alikuwa amewaita watu kwamba atawagaia unga bure. Kwa kile kitu tena polisi wakachukizwa nacho, maana ni kama maandamano, ni kama anaidhalilisha serikali kwamba haiwezi kushusha bei au nini. Hii tena inakuwa mara ya tatu sasa amekamatwa, kama video inaweza kumuonyesha hapo akiwa barabarani akielekea State House, na alikuwa akilalamika kwamba foleni barabarani jinsi ilivyokuwa kubwa, na maana yake anaendeleza maandamano yake. Maana yake hapo alikuwa anasukuma mkokoteni kama video inaweza kujionyesha hapo akielekea State House. Hii kwa ERICK Omondi tuseme sijui itakuwa na maana gani, au ana tatizo gani, au ni kwamba ni mtu asiyesikika au asiyeambilika, au kuna kitu ambacho anakitafuta kwamba kinataka kimkute kwamba ibaki kama historia kwake katika maisha yake au vipi, hatujajua. Hii ni KASI Media, Kasi Update, tupo kupa update zote. Tutaendelea kukuletea update tofauti tofauti huko kutoka huko nchini Kenya ambapo mambo yanazidi kuendelea. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.